Mambo vipi mtu wangu wa nguvu, karibu tena kwenye German TV na hii ni G Update. Jina langu ni German, the lioness voice, the only person with the unique voice. Bwana, siku leo ndani ya G Update nina story ya town ambayo imetikisa sana, imemake headline mpaka watu wanashangaa bwana. Ni kuhusiana na msanii au CEO wa lebo ya The African Princess, nikimzungumzia Nandy. Hivi juzi kati nimeweza kuwapa story ya remix ya wimbo wa Dah yake pamoja na Alikiba, na ukiangalia remix hiyo imeweza kufanya vizuri sana sana sana. Challenge zimekuwa nyingi, mapokezi yamekuwa mengi mno. Nikawakumbusha pia bwana, kuna kazi ambayo Alikiba aliweza kufanya na Nandy, na hiyo kazi ilikuwa bab kubwa sana, ilifika viral sana sana sana, na watu wengi walifanya challenge ndani na nje ya Tanzania, ikiwemo kwamba ikionyesha kwamba nyimbo ile ilikuwa ina maudhui na ni nyimbo ambayo ina maudhui mazuri, dedication nzuri pamoja na beats au mixering tunasema, iko freshi kabisa. Hapa bwana nina story kuhusiana na msanii kutoka Marekani. Yes, huyu ni mwimbaji na pia ni mshindi wa Grammy, nikimzungumzia Usher. Unaona bwana Usher ameweza kupitia kwenye DM ya Nandy, yes, na kuweza kumsifia kwamba the banger, the song is very beautiful, na pia angetamani kuweka verse, pale. Usher akamtumia namba Nandy kwa ajili ya Nandy kumtafuta, umeelewa? Kwa hiyo Nandy bwana alishukuru na kusema sure bro bwana, mimi nitakutafuta, yani nitakutafuta. Umeona? Lakini ukiachana hivyo tunajua bwana Mange Kimambi yupo sehemu zote. Yes, yupo sehemu zote. Yaani kwenye sehemu yoyote, kwenye story yoyote yeye yupo. Mange Kimambi kupitia page yake aliweza kuchukua ile post ambayo Nandy aliweza kuiposti kwenye page yake ya conversation zake yeye pamoja na nani? Yeye pamoja na Usher. Umeelewa? Na kuweza kumuonya Nandy kuhusiana na yeye kuposti vitu viral, kwamba kitu bado hakijatendeka wewe unakiposti, na kumwambia kwamba anatakiwa awe makini na watu wa Tanzania, watu wa ulimwengu, kwamba kuna chochote kibaya ambacho kingeweza kufanya nini kutokea. Na hii tukirecall, kuna jana video ambayo ilikuwa na trendi ya Diamond Platnumz kuhusiana na Popo nyumbani kwake, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mange anavyoongea in a reality way vipo, umeelewa? Vipo kwa sababu sio kila mtu ambaye anakupenda, kila mtu anatamani ufike sehemu ukwame, usiende juu, kwa sababu ukiangalia ile video ya Popo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Popo, na watu tulikuwa tunamsikia Diamond anasema kwamba huyu Popo katumwa wakati mimi kesho natakiwa kutoa nyimbo. This means kwamba kesho sitaki kutoa nyimbo, yes, mpaka nini? Mpaka siku nyingine tena ambao watapanga wao lini kwa ajili ya kutoa ile nyimbo. Kwa bwana tunaona obviously kwamba sio kila mtu ambaye anapenda mafanikio ya mtu mwingine. Hata wewe pia sio kila mtu ambaye anapenda mafanikio yako. Kuna mwingine anaweza akawa rafiki yako wa karibu, lakini kwenye nafsi yake akawa ana wivu au chuki na wewe zaidi ya ule upendo ambao wewe unafanya nini, unamuonyesha. Kwa Mange ameweza kumshauri Nandy kuto kushow up vitu vyake personal. Successful zake asionyeshe. Let those successful zijionyeshe zenyewe, lakini yeye sio kuzionyesha hadharani, kwa sababu dunia ina vitu vingi, ina watu wengi, vitu kama hivyo. Yeah. So bwana, ndo hiyo story ambayo mimi nikasema kwa nini niache nisikuletee wewe hapa mtazamaji na mfuatiliaji wangu wa German TV, kwa kuwa ni kitu fulani amazing sana, kwa sababu mpaka msanii wa Marekani yeye kuomba kuingiza verse, this means kwamba nyimbo imefanya vizuri, kwa sababu tukirecall tena nani Jay Melody pia aliweza kupata shavu kutoka kwa wasanii wa nje, umeelewa eh? Aliweza kupata shavu kutoka kwa wasanii wa nje kwamba ni moja kati ya upcoming artist ambao watu wanapenda sana kufanya nini, kumfuatilia. Yes, umeelewa eh? Kwa this means kwamba mziki wetu wa Bongo Flava, mziki wetu huu wa music Bongo Flava kwamba unaenda viral. Tukiachana kuzungumzia East Africa au Africa kwa ujumla, Tukizungumzia Bongo Flava, this means kwamba kwa sasa hivi Bongo Flava inaenda viral kama kipindi cha awali. Tukumbuke kwamba kipindi cha awali kina Raisi walikuwa wanaifanya Bongo Flava inaenda viral, kina Lady Jaydee walikuwa wanaifanya Bongo Flava inaenda viral, kina tukiingia kwenye hip hop na vitu vingine, yani kuna wale ma legend ambao walikuwa wanafanya Bongo Flava ambayo inaenda viral. Umeona? Kwa tunaona kabisa kwamba muziki wetu unaenda viral sana na unafanya vitu vizuri sana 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 sana. Bwana, hii ndo nilichokuwa nacho siku ya leo ndani ya German TV. Nikasema bwana nije niwape story ambayo ina make headline. Mimi nikushukuru sana and I love you.